Ni mwanamke ambaye ilitokea kumpenda sana kwenye maisha yangu. Yaani sikuwahi kuona mwanamke kama yeye. Lakini juu ya yote nilimwelezea hisia zangu na alinielewa. Baada ya hapo tulikuwa tunasoma wote, tulifika mpaka form 2. Tulipofika form 2, katika changamoto za maisha, mimi nikaona bora niachane na shule nije Dar kutafuta maisha. Lakini nilipokuja Dar kutafuta maisha, ilifikia siku alikuwa na uhitaji na mimi. Hiyo siku ambao ana uhitaji na mimi, kwa kuwa ninampenda na mimi sina kitu mfukoni. Kazi yangu niliyofikia huku ni kuokota machupa. Lakini nikasema okay, sawa, nitafanya kila ambavyo itakavyowezekana leo hii niweze kufika mkoani kwetu nikaonane na Mama Amina. Nilienda kwenye vituo vya mabasi, nilipanda mabasi hali ya kuwa sina hata 100 mfukoni.
Ukafika.
Safari yangu nilifika, lakini cha moto nilikiona. Yaani inamaanisha kwamba nilipofika pale Konda nilimwahidi pesa yako tutakupa, nitakupa nitakapofika, kuna mtu ananisubiri
Ambayo ni Mama Amina.
ambaye ni Mama Amina. Tulipofika pale